Lakini na kuwepo kwa soko hili kutatufanya pia tujulikane zaidi, na ni soko ambalo litakaribisha hata watu wa nje. Kwa tuna imani hata wale wafanyabiashara sasa, ili kuweza kulinda rasilimali ya nchi, kuweza kuhakikisha kwamba exporter mkubwa wa madini ya Tanzanite ni yule yule ambaye yanatokana kwenye nchi yake, ni kwa pamoja na kuwa na soko hili. Kwa hiyo tutakuwa pia tumefunga ile kelele za watu kuona kwamba wao ndio wazalishaji wakubwa wa madini. Rai yangu tu kwenu ambao mtakwenda kutumia hili soko na hasa mshitiri mwenyewe mwenye huu mradi ni kuona namna bora ya kuweza kujitangaza zaidi. Ukijitangaza kidunia, tutumie website na mambo mengine kuweza kujua kwamba soko la madini liko, madini ya Tanzanite liko Tanzania na Merelani kwenyewe ambako ndiko yanachimbwa. Hiyo peke yake inatosha, na tunaweza kuanza mapema wakati bado tunaendelea. Tunaanza kuwavutia watu kwa kuzungumza, hivi karibuni tutafungua soko na nini, mtu anakaa akijua, badala kutegeshea nchi zinazopeleka na kujinasibu kwamba wao ndo wamefanya, basi watajua kule ambako madini yanatoka ndiko huko huko na soko lilipo. Kwa hiyo kwetu sisi kama Watanzania tutakuwa pia tumeongeza juhudi za kuweza kulinda rasilimali zetu. Kwa mimi nachukua fursa hii kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya wizara yangu pia kuwapongeza sana mkurugenzi muhusika na timu yake kwa wazo hili la kuwa na soko hapa. Ni jambo ambalo linakwenda kufungua fursa nyingi kwa Watanzania, lakini fursa nyingi pia kwa nchi kama nchi yenyewe.